Na unatazama Duniani Leo, maandalizi ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na sasa ni wakati wa mwanaspoti Sunday Shomari na habari kutoka viwanjani. Sande, karibu sana.
Asante sana Kenneth Bwire. Basi moja kwa moja leo kwenye masuala ya michezo tunaanza kuangalia mashindano ya US Open ya tennis ambapo bingwa nambari 1 duniani Rafael Nadal ameendelea kufanya kampeni yake ya kutetea ushindi katika michuano hiyo akiwa huko jijini New York. Siku ya Jumapili aliweza kupata ushindi dhidi ya Nikoloz Basilashvili, huyu ni wa Georgia. Alipata ushindi kwa seti 3-1. Naye mchezaji mwingine Dominic Thiem wa Austria aliweza kupata nafasi ya kuingia katika michuano hiyo, kuingia kwenye robo fainali kwa kupata ushindi kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kumshinda Kevin Anderson wa Afrika ya Kusini kwa seti 4-0. Kwa hiyo basi Nadal na Thiem watakutana kesho katika mchuano unatarajiwa kuwa mkali sana. Mchuano huu utakuwa ni wa robo fainali. Haya basi, tukienda kwa upande wa wanawake, Serena Williams ambaye anashikilia nambari 17 duniani kwa sasa alipata ushindi dhidi ya Kaia Kanepi, huyu ni wa Estonia, kwa seti 3-1. Hivi sasa basi akielekea kutaka kuweka rekodi ya ushindi wake wa 24. Kutokana na ushindi huo, Serena Williams anajiandaa kukutana na Karolina Pliskova, huyu ni wa nchi ya Czech, katika mchezo wa robo fainali, ambapo kwa upande wake Pliskova aliweza kumshinda mchezaji nambari 18 duniani, huyu anaitwa Ashleigh Barty kutoka kule nchini Australia. Haya, tukiacha michuano ya tennis tuelekea kwingineko basi. Kwenye upande mwingine ni mchezaji maarufu wa mpira wa kikapu wa ligi ya NBA hapa Marekani, LeBron James alikuwa huko nchini Ufaransa mwishoni mwa juma, ambapo anafanya kampeni yake maalum aliyoita jina More Than an Athlete. Kampeni hii anafanya ziara ya kuzunguka duniani kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kijamii, akieleza kwamba yeye ni zaidi ya tu kuwa mwanamichezo, ana mengi anaweza kufanya. Basi aliweza kutembelea kambi moja ya vijana ya majira ya joto inaitwa ya Nike, iko nje kidogo ya jiji la Paris. LeBron aliingia pale, ambaye aliwahi kupigiwa kura akiwa mchezaji bora wa NBA kwa mara 4. Aliwaacha hoi baadhi ya watoto kwenye kambi hiyo wakiwa wameduaa kabisa kuweza kupata fursa ya kuonana na LeBron James wakiimba King LeBron. Na baada ya kushikana mikono baadhi ya watu kwenye kambi hiyo, mmoja wao akasema hataosha mkono tena. Kwako Bwire.
Premier pia kuna makali tu, timu nyingi zimefanya vizuri, Liverpool imeendelea kushangaza. Muda umetupa kisogo, tutazungumzia hayo siku nyingine. Niruhusu mtazamaji nikutakia usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.